Leo tumewaita tukiwa na jambo mahususi ambalo si jambo geni, kwa sababu mtakumbuka Mheshimiwa Rais wakati akiapisha mawaziri mnamo tarehe 9 Disemba 2020 alitoa agizo kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuanzisha somo la historia, kwamba somo la historia ya Tanzania lifundishwe na liwe ni somo la lazima kwa wanafunzi wote. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais katika kutoa maelekezo yale alibainisha kwamba somo hilo lilenge katika kuwajengea wanafunzi moyo wa uzalendo, waifahamu nchi yao ilipotoka na inakoelekea, iwajengee moyo wa kulinda rasilimali za taifa na kufahamu namna wakoloni walivyokuwa na warubuni mababu zetu ili kuweza kuvuna rasilimali na kulifanya shamba nchi yetu kuifanya kama shamba la bibi, kuchukua rasilimali zetu. Lakini pia wafahamu historia ya mapambano ya kupata uhuru wa nchi yetu na namna nchi yetu pia ilivyoshiriki katika ukombozi katika bara la Afrika na programu mbalimbali za maendeleo baada ya nchi yetu kupata uhuru. Waweze kufahamu hali halisi ilivyokuwa ya miundombinu, kwa mfano kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya elimu, sekta ya utoaji haki na kadhalika. Kwa hiyo Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilichukulia kwa uzito mkubwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na kwa kweli baada ya Mheshimiwa Rais kutoa hayo maelekezo, tukapitia mitaala yetu na tukaona kitu ambacho kilikuwa kinafundishwa kuhusu historia ya Tanzania ni kidogo mno. Historia yetu ilikuwa haijajikita katika mlengo huo ambao Mheshimiwa Rais aliuelekeza. Kwa hiyo wizara ilianza kutekeleza maelekezo hayo mara moja, na tumeandaa miutasari ambayo itawezesha somo hilo kufundishwa kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha sita. Na miutasari hiyo imelenga katika kuhakikisha kwamba tunaamsha na kujenga moyo wa uzalendo kwa kuwafanya Watanzania kuifahamu nchi yao, kuithamini, kuipenda na vile vile kujenga moyo wa kulinda rasilimali katika nchi yao. Kwa hiyo mitasari ambayo tumeiandaa na ambayo imeshakamilika, kwa mfano kama hapa ni muhtasari wa somo la historia kwa nchi ya Tanzania kwa darasa la kwanza mpaka la saba. Lakini pia tumekwisha andaa kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne na muhtasari huu hapa umekamilika. Lakini pia tumeshaandaa muhtasari kwa kidato cha tano mpaka cha sita. Kwa hiyo kazi hii ya kuandaa mitasari imefanya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, wanahistoria na watu ambao wamebobea katika historia ya nchi yetu. Tumeshirikiana na taasisi za elimu ya juu, tumeshirikiana na Chama cha Historia Tanzania, lakini pia tumeshirikiana na baadhi ya watu mmoja mmoja ambao walionyesha pia nia ya kuhakikisha kwamba tunaiweka vizuri historia ya nchi yetu. Kwa hiyo somo hili ambalo mitasari yake imekamilika kama ambavyo tunaiona hapa, la somo la historia ya Tanzania, litafundishwa sambamba na somo la historia lililokuwepo shuleni, kwa sababu kama nilivyosema lile lilikuwa halijajikita katika somo la historia ya Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa na somo la historia kama ambavyo lilikuwepo na somo la historia ya Tanzania ambalo litakuwa ni la lazima kwa wanafunzi wote. Kwa hiyo leo nimemsikia Mheshimiwa Rais wangu akiwa Morogoro akizungumza kwa masikitiko makubwa kwamba Wizara ya Elimu imekaa kimya. Nimhakikishie Mheshimiwa Rais tunayachukulia maelekezo yake kwa uzito mkubwa, na ndiyo maana kazi hii imekamilika. Ni dhahiri kwamba kama tungekuwa hatujaanza kufanya kitu chochote, tusingekuwa na kitu ambacho leo hii amezungumza na tukakionyesha. Labda pengine atatuia radhi kwa ukimya kwa sababu tulikuwa tunaendelea na kazi. Kwa sababu baada ya kukamilisha hii, kinachofuata tunafahamu kwamba ukiwa na muhtasari kinachofuata ni vitabu. Kwa hiyo kazi inayoendelea sasa hivi ni ya uandishi wa vitabu, na tunaandika vitabu vya ngazi zote kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, vitabu vya kidato cha kwanza mpaka cha nne na kidato cha tano mpaka cha sita. Kwa hiyo tunafahamu kasi ya Mheshimiwa Rais wetu. Ni rais ambaye anapenda matokeo, ni rais ambaye ana uchungu na nchi yetu, rais ambaye anaona ambavyo tumeumizwa Na namna ambavyo watu wanatumia vibaya rasilimali. Nafahamu fika angetamani somo hili lingekuwa limeshaanza kufundishwa, lakini kutokana na umuhimu wa somo hili na kuhakikisha kwamba tunaandika vitabu ambavyo kweli vitatekeleza malengo haya ambayo aliainisha, tumeona tukusanye. Kama ninavyosema, tulikuwa hata hatuna vitabu, maana lazima niseme ukweli, na historia nyingine ilikuwa iko vichwani mwa watu. Kwa hiyo ndio tuko tunafanya hilo zoezi la kupata hayo maarifa, tunashirikiana na wadau, tunaendelea na kazi ya uandishi na tunategemea kazi hii ya uandishi wa vitabu ikamilike mwezi Machi. Vitabu vikikamilika, then tuanze kazi ya kuvichapa, kwa sababu lazima tuvitoe, tuzalishe nakala za kutosha kwa ajili ya kusambaza kwa wanafunzi wote nchini. Kwa hiyo sisi lengo letu muhula wa pili Julai, ili somo lianze kufundishwa shuleni. Kwa maana hiyo wanafunzi wanaoanza kidato cha tano wanaoanza mwezi Julai watafundishwa, na wanafunzi wa vidato vingine pia nao watafundishwa kuanzia mwezi Julai, ili kuhakikisha kwamba utekelezaji unaanza mara moja. Kwa hiyo kimsingi, kazi ambayo tumefikia niseme ni kazi ambayo iko vizuri, na tunapata ushirikiano na taasisi mbalimbali. Tunashirikiana pia hata na idara Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, kwa sababu yenyewe kwenye masuala ya utamaduni wetu, kwenye masuala ya kutunza historia ya nchi yetu, kwa mfano ukombozi wa nchi yetu ilivyoshiriki katika ukombozi wa bara la Afrika. Mkienda kwenye ofisi za Wizara ya Habari kule Dar es Salaam, hata magari yaliyokuwa yanatumika wamehifadhi pale. Kwa hiyo tunashirikiana nao na taasisi nyingine ili kuhakikisha yale ya muhimu, pamoja na kwamba ndio mwanzo, lakini tunataka tuanze vizuri kwa kuhakikisha kwamba yale masuala ambayo ni muhimu na ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyasisitiza tunayaweka kwa vizuri, na tunataka tuandike vitabu ambavyo vitakuwa na mvuto, vitabu vya historia, mtu akisoma kweli imvutie, apende kusoma, sio uandishi ambao mtu hata akiangalia anasema ni kitu gani. Kwa hiyo hata namna ya uandishi tumewasisitiza watu wanaoandika, hii ni historia ya Tanzania, na Tanzania ni nchi nzuri, Tanzania ni nchi yenye historia nzuri. Lazima uandishi wa vitabu vyake ujikite katika mlengo huo, kwamba mtu anapokishika kitabu, yani hata asitamani kukiweka chini, akisome, amalize, akamate kitabu kingine. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, nimeona tu nichukue nafasi hii kuwatoa hofu wa Tanzania. Wizara iko makini katika kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na kazi hii kama mnavyoiona ya muhtasari imekamilika. Kwa hiyo hatua ambayo ipo ni hiyo ya kuandika vitabu, ili somo litakapoanza kufundishwa tukumbuke kwamba ni kitu ambacho hakikuwepo. Kwa hiyo ukisema ikafundishwe bila kuwa na vitabu vilivyoandaliwa vizuri, kuna hatari ya kupotosha yale maelekezo ambayo na malengo ambayo Mheshimiwa Rais amekusudia. Mwenzi wake na timu ambayo inaandika haya maandiko ya ambayo tumeiunda, na sio timu tu ya kutoka wizara. Tumechukua mchanganyiko wa wadau mbalimbali ambao tunaamini wao ni wabobezi katika kuifahamu historia ya Tanzania, lakini na hata wao sio mwisho. Hili swala tunalifanya kwa kushirikiana kuhakikisha kwamba historia yeyote ambaye anaweza akatupa jambo ambalo ni la muhimu tulichukue na tuweze kulijumuisha katika maandiko yetu.